Mambo vipi, mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tupo hapa na maoni ya watu. Watu wamejitokeza, wamekuwa wengi kweli kweli. Ni posti ambayo Juma Lokole imepata comments nyingi zaidi ya 1300. Comment nyingi kweli kweli ikijaribu, wengine wakisema kwamba Haji Manara, hii voice note yako ambayo umeitoa inaonekana bado unampenda mwanamke wako, kwa sababu kusema mara utamrudisha Shinyanga, mara si imekuwaje kwaje, mara ulikuwa unampenda, inaonyesha kweli ulikuwa unampenda huyu mwanamke, na sasa hivi unaongea hivyo kwa sababu unaumia na unatamani muweze kurudiana, unatamani muweze kuwa pamoja tena. Watu wamekuja kushusha maoni yao mengi kweli kweli baada ya Juma Lokole kuwa ameposti hiyo voice note. Nitakuwekea voice note hiyo ili uweze kuisikia kitu ambacho amekiongea Haji Manara. Ameongea zaidi ya dakika 3 akijaribu kuelezea, akimuelezea mwanamke wake huyo Rushaynah. Hebu tumsikilize kwanza hiyo voice note. Sasa kusikia juu hapo akasema kwamba jamani, jamani, wanawake akitaka rake akipata hata ufe nini kuzimia bana, wewe hauokoti ng'o, hata unye mavi ameachwa ameachika, mwanamke yupo bize, unatupostia makibok tukanunue ya yeye analia lia nini sasa, mwache aende kwenye saizi yake, mtoto bado ya yule. Kipi asichokielewa hapo? Unakuwa kama akaja mjini juzi, nenda zake bana, acha kutusumbua Haji Manara. Unasema hii tamu kwa kweli, hii ni tamu sana. Unasubiri kuitisha press conference. Mimi natamani kwa kweli uitishe ili tuweze kujua nani alikuwa anafanya nini na wewe ulikuwa unafanya kitu gani. Unasema da, mambo yamenoga huku, huu mwaka umeanza kuchangamka kwa kweli. Wasema hawa ndio wanasababisha wanawake wenye mikalio tunaambiwa hatuna akili. Wasema mbona Shinyanga tena jamani, watu wamechoka jamani kweli, tiketi umepata lakini. Wasema mbona kwenda Shinyanga tena, mbona Shinyanga vijijini ndio ukome kuoa wanawake ambao hamjawasoma tabia. Wasema hebu wasilianeni hawa wanaokuachana, sio uhasama jamani. Juma ise kaandika kitu cha ajabu kweli. Wasema arudishe tu Shinyanga, tumeshamchoka. Arudi tu Shinyanga, tumeshamchoka mjini, hatumhitaji, tabia zake ni mbaya. Wasema jamani, Juma nimekosa tu online kidogo, kumbe mambo ndo haya. Alo, ehe, makubwa haya jamani, nakupenda Juma mpaka naumwa mimi. Hadija. Wasema kama ni Shinyanga huyu dada kama anamjua kabisa, sura yake ni ile ile kabisa ya utoto, haijabadilika tena, kalikuwa kama chepele toka utotoni, ndo maana siku zote ilikuwa anamfananisha. Haha jamani, Shinyanga vumbi lile, ukalime sasa huko Shinyanga kwenye vumbi. Wasema makubwa ya kunywa sumu tena, uwi maarufu, una payment zake, na hii ndio ndo payment sasa, ndo tabia zao hawa. Mimi walinitukana kwenye magrupu yao akiwa kiongozi yeye, sasa mama zamu yako, nilijua ulijua kunitukana mimi na wenzio, ndo umepata sasa. Basi Kalima is the beach, umepata kiboko yako, malipo ni hapa hapa Insta, hakuna pengine. Manara Press ni lini jamani? Tunataka ifanyike hata leo. Sasa pole sana msemaji wetu wa Yanga. Je, ulivyozimia ungekuwa bubu, alafu sisi wana Yanga tungekuwa wageni wa nani jamani? Sema halafu kumbe mpaka alizimia. Da, sasa mbona unaongea umbea huu nusunusu jamani? Sasa alizimia kwa sababu gani? Mbona hamsemi? Sasa mbona kuzimia jamani? Kaka Haji anahitaji kukanseliwa jamani sasa hivi. Sasa mbona kama vile yeye ndo anaweweseka? Ukiachwa achika bana. Unajitumisha sana voice note za nini? Ni kumpa umaarufu bana mwanamume. Ukiachwa hamna kulialia, mwanamke wapo wengi sana. Wewe dili na mambo yako tu. Wanasema kwamba jamani, wanawake takataka jamani, kwa kweli. Mnataka kuolewa lakini bado tabia zenu na mioyo yenu haijaruhusu kuolewa. Wasema Bwana Mungu wangu, kama anatokea mtu kama Manara au alipanga niolewe na mtu kama Manara, noma baba unibadilishie tu, sitomweza mimi. Wasema kukosa bando ni matumizi mabaya ya smartphone. Haya mambo sio ya kukosa kabisa. Wasema da, Haji kama angeendelea hivi hapo kwenye Shinyanga nimpapenda kweli kweli. Wasema Diamond aliimba kwenu, aliimba kuwenu mawazo.
Kwani wivu ninalo, roho yangu inaniuma. Kwa nini wapendanao ndo maadui zikitimia? Lile tunda langu la maraha leo limekuwa ni sumu kwangu. Sasa mimi nina nchi mbili, sijui ni sapoti gani jamani. Uganda kutamu, wanapigana tu kisa maboi. Tanzania wanachachana he, na ndo kwanza Januari 23 I'm stuck. Sielewi jamani, nenda wapi mimi? Wasema kumbe ulizimia Haji Manara hata kusema hamna. Wasema sasa msiweke vipande vipande, sisi wengine hatupendi umbea. Sasa hapa ni kushawishiana tu, tuendelee kufuatilia umbea kwenu. Wasema arudi tu Shinyanga, nusu, nusu mbwa huyu mmeo mlowahi kujifunika shuka moja, anajua utupu wako na wewe wajua utupu wake. Iwe vita ya namna gani, sio kwenye marazi, mmeo anaanguka unamwacha hata awe kakosa vipi. Mstiri kwanza, akili ikimkaa sawa, hapo ndo mnaendelea na kesi na sio kumwacha mwanamke mwanaume amezimia halafu nafanya yako. Wanasema kwamba Haji Manara, mimi ulinibloko, ila huyu dem atakukumbuka sana. Subiri uone atakavyodhalilika mjini hapa. Wahuni watampitia kama loketi, mwisho wa siku itabaki kudanga bila mafanikio. Alipaswa akushikilie mno. Wanadhani huo uzuri ndio nini? Kwa uzuri upi bana? Hiyo rangi ya mzungu au ajue uzuri wake na tabia zake ni vitu vitu tofauti. Asijikute yeye ni keki akajiona wewe hufai kuwa naye. Wasema kiukweli, nipo upande wa Manara, pole kaka, ila nakusihi kwa sasa kaa na bi mkubwa, hao viruka njia achana nao kabisa, watakumiza. Wasema maskini kaka Haji, pole, pole sana, ndio mtihani ya maisha. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu akuepushe naye, wakati bado uko na nguvu zako unajiweza, ungezeka ukategemea mwanamke atanitunza sunge. Sikaandika nini hapa? Mambo mengi kweli kweli. Wasema kwamba mjini kweli mipango na kuseti vizuri karata zako, hauhitaji kusoma hadi PhD. Mambo yako ya kunyokee. Asante sana Haji Manara kwa kutupa umbea wa moto kweli kweli. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Weka mtoka hapo chini mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.